Wamekosa insaf wakina Haji Upepo kutoka huko sikuitwaje Jambiani, si kutoka wapi huko, siku mwenye hata sifahamu, hatujui dawa yake ikoje. Ni mtu sufi kuburi khurafi, anazungumza maneno mazito katika masala ya aqida, na huyu ana faili lake Haji Upepo. Na bwana mmoja ajiita Haji Upepo, lakini na faili lake katika mambo ambayo anazungumza mbalimbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, leo biidhnillahi al-karim tunatoa majawabu dhidi ya shekhe la kisufi ajulikanaye kama Haji Upepo, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaq, kutokana na klipu yake ambayo ameitoa jana akimshambulia Al-Sheikh Al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala bil khusus, na akiwashambulia masalafi ahlu sunnati wal jamaa ambao ndio watu wa haq kwa ujumla. Lakini mimi huwa napendelea twende nukta kwa nukta, napendelea twende nukta kwa nukta. Kwa hiyo kupitia klipu yake hiyo nitamjibu nukta moja baada ya nyingine kwa mujibu wa ilivyopangika klipu yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho insha Allahu taala. Nukta ya kwanza kabisa ambayo tutaanza nayo na ndiyo ambayo ameanza nayo ni ile nukta ya kuwashambulia kwake masalafi ambao yeye anawaita mawahabi, na tulishaeleza na tutaendelea kueleza kwamba hakuna kitu kinaitwa uwahabi. Hili ni jina la kubandika, shi'tum au abaitum, mkatae mkubali. Na kwa mujibu wa makusudio yenu mnaposema mawahabi huwa mnakusudia kwamba ni wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, mkiwa na maana kwamba hii ni madhehebu mpya, na baadhi yenu wakisema hii ni dini mpya, yani ni kitu ambacho kimekuja kipya ambacho kimeenda kinyume na misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ndio makusudio yenu katika hili. Sasa kwa mujibu wa hili tunawapa challenge, tunawaambia kwamba mpaka mnaingia kaburini hamtoweza kuleta taarifu ya uwahabi. Uwahabi ni nini? Hamtoweza kuleta taarifu hii na maana hii kama mnavyodai mpaka mnaingia kaburini. Yani hamtoweza kuleta taarifu ambayo kwamba ni jami'un mani'un, taarifa ambayo inakusanya na kuwaziwia watu wengine wasiwe ni mawahabi. Kwa hiyo bwana ameanza kuwashambulia Ahlus Sunnati wal Jamaa ambao ndio watu wa haki Ijapokuwa yeye anawaita mawahabi akiwa na maana kwamba hao sio ahlu sunna au sio watu wa haki. Ameanza kuwashambulia kwa kuelekeza tuhuma kwa wao, akidai kwamba hawa mawahabi hata ukiwaona katika mtaa wako ufahamu kabisa kwamba hawa ni watu ambao lengo lao ni kuwafarakanisha watu Waislamu na kazi yao ni kuwatukana watu. Kwa ana maana kwamba hawa mawahabi hawa wao wana midomo michafu, wao ni watukanaji wakubwa, kazi yao ni kuwatukana watu.
Ndio maana ukiwaona katika mtaa wako, kwenye mji wako, utaona ni watu ambao hawana wanachokipigania isipokuwa kuwatenganisha Waislamu na kuwatukana watu.
Subhanallah, sidhani kama huyu bwana ametafakari kabla ya kuyazungumza haya au hajatafakari, lakini mimi nadhani kwamba huyu bwana hajafikiria kabla ya kuzungumza. Kwa hiyo ni mshauri na ni mnasihi, kuanzia leo akitaka kuzungumza, kuwazungumzia hao anaoita mawahabi kwa kuwatuhumu na kuwatukana, kuwasema vibaya, basi kwanza aanze kutafakari yale anayoyazungumza kuwaelekezea hao anaoita mawahabi, ili asije akajiingiza kwenye mtego ambao hatoweza kuchomoka. Kama hapa amejiingiza kwenye mtego ambao hawezi kuchomoka, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba ala, kumbe mawahabi bwana kazi yao ni kutukana watu. Ukimuona mtu atukana watu kwa jina la dini, basi huyo ni wahabi. Kwa mawahabi kazi yao kutukana watu. Lakini tunamwambia kwamba hayo maelezo sio kweli na wala si sawa sawa, bali ameyazungumza hayo maneno kwa chuki kama ilivyokuwa kawaida ya ahlul bid'ah wal ahwa as-sufiyati wa ghairihim, masufi na wengineo. Wameghilibiwa na kuzidiwa na chuki katika nafsi zao kiasi ambacho wanakurupuka kuzungumza maneno na kuwashambulia watu wa haki bila ya kutafakari na bila ya uadilifu. Na hilo mtaliona biidhnillahi alkarim. Sisi twasema kwamba wenye midomo michafu na tabia mbaya ya kuwatukana watu, tena matusi ya nguoni, ni wao masufi asufia. Na tutaweka mifano hapa, alafu atakuja atujibu, aje awaambie Waislamu sasa wanaomsikiliza kwamba je, hawa nao ni mawahabi? Maana mawahabi kazi yao ni kutukana watu, tabia ya mawahabi kazi yao kutukana watu bwana. Kwa tunajifunza kupitia maneno yake, ukimwona mtu ana mdomo mchafu au atukana watu, huyo ni wahabi. Tumpe mfano katika hilo. Anamfahamu ndugu yake, yani huyu shekhe Haji Upepo anamfahamu ndugu yake shekhe mwenzake wa kisufi ambaye anaitwa Yusufu Diwani, anamfahamu huyu. Hebu ayasikilize maneno yake, ayasikilize vizuri maneno yake, maneno ya Yusufu Diwani, namna alivyokuwa na kinywa kichafu cha kutukana, tena matusi ya nguoni, matusi makubwa makubwa, matusi ambayo huenda hata mtu ambaye anajitambua, ingawaje atakuwa hajasoma dini, lakini anajitambua kidogo, hawezi kuyatamka matusi hayo na maneno hayo mbele za watu. Lakini Yusufu Diwani ameyatamka matusi hayo.
Yasikilize vizuri haya hapa.
Nyinyi mna akili ndogo sana na akili yenu ni fupi kama vile kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Wewe hivi wewe unafikiria kwamba uganga sasa ndio ushirikina? Au kwa akili yako inavyokutuma kwamba uganga ni haramu? Nani kasema uganga ni haramu? Shoga mkubwa we. Shoga mkubwa we. Shoga mkubwa we. Yaani nyinyi bana, nyinyi mna mambo ya ovyo sana nyinyi. Watu wakienda kwa heshima na nidhamu hamuelewi. Nyinyi mnapenda mpelekwe kutokana na uhuni wenu namna ulivyo. Mashoga wakubwa nyinyi. Mashoga wakubwa nyinyi. Mashoga wakubwa nyinyi. Wewe tulia we kenge wewe, we kenge wewe, we kenge wewe. Hayo makosa ndio nini sasa? Kwani nani asiokuwa na makosa humu? Nani? Nani ambaye hana makosa? Wewe unazungumza maneno gani kama umekatika kichwa fara wewe? Fara wewe, fara wewe. Wewe unaita maneno gani ya kishenzi hayo? Asiyokuwa na makosa ni nani? Hebu nitajie mtu mmoja tu ambaye hana makosa. Wewe vipi wewe?
Kweli we ndo poyoyo kweli, kweli we ndo poyoyo kweli, kweli we ndo poyoyo kweli. Yani mimi kama wewe una akili timamu, wewe ndo punga kabisa we. Ndo punga kabisa we. Ndo punga kabisa we. Hivyo unakuja kuleta maneno gani? Sasa mwambie sasa huyo bwana wenu aweke kule mjadala kenge, kenge, kenge.
Je, huyu naye ni Wahabi? Kisha isitoshe, kama hilo halitoshi, hebu tuangalie ni kina nani ambao wana tabia mbaya na wana midomo michafu ya kuwatukana watu, matusi hasa ya nguoni. Wenye tabia hii au wenye kuongoza kwa tabia hii ni wao hawa masufi, akina Haji Upepo, kadhalika na mashehe zake na wengineo walio mfano wake. Tabia hii wako nayo, tena wana matusi, matusi mabaya kweli kweli. Hawaoni haya wala hawaoni aibu kuwatukana watu. Ukirejea kwenye kitabu kimoja, kitabu cha mwanachuoni wao anajulikana kama Ibn Daud, na kitabu chake kinaitwa As-Sawa'iq war-Ru'ud. As-Sawa'iq war-Ru'ud. Hiki kitabu huyu mwanachuoni wao, mwanachuoni wa kisufi, amekiandika kwa ajili ya kuwasema na kubainisha upotevu wa hao anaoita mawahabi. Bilkhusus akaanza kumzungumzia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Sasa ukirejea kwenye kitabu hiki As-Sawa'iq war-Ru'ud, Ibn Daud katika ukurasa wa 27 ananukuu maneno ya mwanawachuoni wao wa kisufi anajulikana kama Ibn Fairuz al-Hanbali, Ibn Fairuz al-Hanbali as-Sufi. Hebu sikilizeni maneno ya huyu Ibn Fairuz ambaye ni shekhe katika mashekhe wao, mashekhe wa kisufi. Sikilizeni matusi aliyoyatoa dhidi ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Anasema Ibn Fairuz, fa inni adhkuru fi hadhihi al-awraq shay'an min nash'ati at-taghiyati al-murtabi al-muhyi man darasa min abatili Musailamata al-kadhabi. Anasema hakika mimi Ibn Fairuz msufi mimi ninataja katika karatasi hizi shay'an min nash'ati at-taghiyati al-murtab, ninataja kitu sehemu katika makuzi ya huyu taghiya, huyu mpotevu huyu almurtab, mpotevu mwenye mashaka. Almuhyi man darasa min abatili Musailamata alkadhabi, mwenye kuhuisha yale yaliyofutika katika batili za Musailamati alkadhab. Hapa anamkusudia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kwamba eti amekuja kuuisha batili zilizofutika zilizowachwa na Musailamatil Kadhab. Hapa sio mahalu shahid, mahalu shahid pako mbele, tuendelee. Akasema ayil mansubi ila almarhumi shaykh, yani namkusudia huyu mwenye kunasibishwa na marehemu shekhe. Hapa anamkusudia baba yake Muhammad ibn Abdul Wahhab, anamkusudia mzee Abdul Wahhab ambaye ni baba wa Shekhe Muhammad ibn Abdul Wahhab, kwa sababu huyu mzee baba yake na Shekhe Muhammad alikuwa ni mwanachuoni ambaye alikuwa anafahamika na masufi wanamuheshimu na wanamkubali, baba yake Shekhe Muhammad ibn Abdul Wahhab. Anasema ayil mansubi ila almarhumi shaykh, namkusudia huyu mwenye kunasibishwa na marehemu shekhe, yani Sheikh Abdul Wahhab. Wa arju annahu laysa lahu, hapa ndiyo mahalu shahid, sikilizeni kwa makini. Huyu bwana si anatuambia kwamba mawahabi kazi yao kutukana watu? Sasa kama ni hivyo, wasikilizeni mawahabi wenyewe bwana, maana masufi watakuwa ni mawahabi. Anasema wa arju annahu laysa lahu, na ninatarajia kwamba huyu Muhammad huyu laisa lahu, huyu si mtoto wa mzee Abdul Wahhab, si mtoto wake. Ehe, si mtoto wake kivipi? Asema bal la'alla ash-shaykha ghafala 'inda muwaqa'ati ummihi 'anil waridi, bali huenda shekhe mzee Abdul Wahhab huenda alighafilika, huenda alijisahau wakati wa kumuingilia mama yake na Muhammad Abdul Wahhab, yani wakati wa kumuingilia mkewe, huenda alisahau kusoma nyuradi, huenda alisahau kusoma dua. Fasabakatuhu shaitanu ilaiha, shetani Ibilisi akamtangulia akamwingilia mama yake, yani akamwingilia mke wa mzee Abdul Wahhab. Fakana aba hadha almaridi, kisha Muhammad ibn Abdul Wahhab akawa ndiyo fakana aba hadha almaridi, kisha Ibilisi huyu shetani akawa ndiyo baba wa huyu almarid, huyu muasi huyu. Hebu angalieni haya matusi, haya matusi ya nguoni kabisa. Ndani ya maneno haya utakuta matusi hayaishii kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, bali matusi yanakwenda mpaka kwa baba yake mzee Abdul Wahhab, ambao ni mwanachuoni ambao masufi wao wanamkubali pia. Ibn Fairuz anasema haya, anasema kwamba natarajia kwamba huyu Muhammad Abdul Wahhab huyu si mtoto wa mzee Abdul Wahhab, ni mtoto wa haram. Maana yake kwamba baba yake mzee Abdul Wahhab huenda alisahau wakati wa kumwingilia mama yake, atakuwa alijisahau kusoma dua. Ushetani akamtangulia mzee Abdul Wahhab akamwingilia mkewe akamwaga na manii, alafu ndo akazaliwa Muhammad Abdul Wahhab. Matusi gani haya? Basi kwa mujibu wa maneno yako Sheikh Haji Upepo, hawa ndio mawahabi wenyewe. Basi maana ushawaambia watu kwamba ukimuona wahabi kwenye mtaa wako ujue kazi yake ni kuwafarikisha watu na kuwatukana watu. Kwa kipimo chako hawa kina Ibn Fairuz hawa ndio mawahabi wenyewe hawa, automatically original. Ndio maana tukwambia hakuna kitu kinaitwa uwahabi bwana. Huo uwahabi ni jina la kubandika, la kubuni, kwa sababu ya chuki zenu mlizokuwa nazo katika nafsi zenu dhidi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, watu wa haki. Kwa hiyo mkaamua kwamba ili muwazuge watu, muwazuie watu wasifuate haki na sunna, inabidi sasa muwatafutie watu wa haki jina baya, ionekane kwamba hii ni dini mpya, ni madhehebu mapya yamepotea haya. Lakini alhamdulillah watu wanasoma, watu wanafuatilia. Labda wale watu ambao hawafuatilii mambo ya kielimu kwa sasa Ndio watakubali ujinga wenu huu. Lakini watu wengi alhamdulillah wanaelewa kwamba nyinyi warongo, muda mrefu mlikuwa mnawatia mchanga wa macho watu, muda mrefu kabisa. Kwa hiyo watu wanaingia katika sunna, na ndiyo maana shekhe wenu mmoja katika mashekhe zenu alisema wazi kwamba, yani alisema wazi kutoa maelezo ya kwamba yanayoashiria kwamba vijana wengi wa kisufi wakisoma sana, mwisho wa siku wanakuwa nani? Mwisho wa siku wanakuwa mawahabi, sio? Ameyasema haya na huo ndiyo ukweli, kwa sababu sisi wenyewe hapa tunaizungumza tulikuwa ni masufi, tumetoka kwenye usufi, lakini tukaenda Allah kwa taufiki yake, walillahi alhamd, na yeye Allah fadhila ni zake, na yeye ndiyo mwongozaji, na tunasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah akatuonesha mwangaza, akatuonesha kwamba huku mlikuwa mnatiwa mchanga wa macho huku. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuthibitishe katika sunna, atuthibitishe katika manhaji salafi salih, na atuwafikishe katika kuyafanya yale anayoyapenda na kuyaridhia, na atujalie mwisho uliokuwa mwema. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.